Wakuje hapa kutulinda, kuweka amani, lakini wanakuja hapa kuleta fujo. Hawa mapolisi wako na watoto shule, wako nayo ama wana? Wanalipa fee ama walipi fee? Tukiwapigania haki yao ni mbaya ama ni mzuri? Hawa mapolisi ambao unaona hapa nje wanaishi kwa nyumba ya mkebe, wanaishi huko ama waishi huko? Tukisema wapewe affordable housing ni mbaya ama ni mzuri? Wanakuja kutupiga hapa kwa nini? Na wako na shida kushinda Wakenya sana. Mapolisi ambao unaona hapa si wako kwa CRB? Si wako na madeni? Lakini tukikuja hapa kuwapigania wanatumwa ili waharibu mkutano yetu. Ushenzi si ushenzi? Upuzi si upuzi? Mapolisi ambao unaona hapa, hawa mapolisi ukiona mishahara yao iko chini sana, na sisi tunasema serikali waongezee mishahara. Tukiwaambia hivyo wanakuja hapa na tear gas. Ujinga si ujinga? Upuzi si upuzi? Jamani, sisi tumekuja tu, we are not the enemy of the government. Linda Mwananchi is not the enemy of the state. Linda Mwananchi is the defender of the people. Linda Mwananchi is protecting the rights of Kenyan citizens. Linda Mwananchi is fighting for justice on behalf of Kenyans. Those who are killed, it is Linda Mwananchi who is putting pressure on the government to compensate their families. Linda Mwananchi is ensuring that every Kenyan gets employed. Kwa sababu serikali walituahidi wakasema kila mwaka kila kijana hapa atapata 1 million jobs. Uko na kazi hauna? Uko na kazi hauna? Serikali ilituambia mama mboga ata graduate kutoka kwa kuuza mboga kukuwa na supermarket. Uko na supermarket ama una? Uko na supermarket ama una? Serikali ilituambia yule bodaboda rider atawacha kudrive hiyo bodaboda, kuride bodaboda na awe na matatu. Uko na matatu ama una? Uko na matatu ama una? Kwa hivyo tunasema shetani ashi. Na mimi siku ya leo NDC imeitwa kule Ngong Road. Hiyo NDC imeitwa huko ni illegal NDC. Maanake siku ya leo hapa tuko na Secretary General wa party cha ODM ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Katika katiba cha ODM ni Sifuna ndiye anafaa aite NDC. Na Sifuna, NDC yenye ameita ni hii ama sio hii? This is the only NDC that we have. Baba alipofariki, Wakenya wenzangu,